Nikimchakaza huyu kiroho akapotea njia, akamwacha Yesu, siku nikifa mimi nadai. Kwa hiyo tunatakiwa wachungaji dunia ya sasa hivi, zama za sasa hivi, mimi natamani Yesu aingie makanisani, apembue wachungaji wa kweli na waongo wapigwe chini, injili ihubiriwe.
Yes.
Mwangalie mwenzako, mwambie kusudi lako ni lipi?
Kusudi lako ni lipi?
Kuna mtu anatamani kufungua kanisa ili ale hela. My dear, kanisa sio hela.
Sio hela.
Kanisa ni kutengeneza roho ya mtu imjue Mungu na kusudi lake, hatimaye yule mtu arithi uzima wa milele. Sasa kuna safari ndefu.
Yes.
Naongea na watu mtandaoni wanisikie. Kuna safari ndefu ya kumchakata mwanadamu aliyeshindikana akawa anayewezekanika, halafu akaamini Yesu ni Bwana, halafu kamfikisha salama kwenye kile kiti cha enzi mbinguni.
Ndio.
Sio kazi rahisi.
Ndio.
Kama hujaitwa kwenye kazi ya Mungu, ni bora uache, kwa sababu utadaiwa, roho za watu zitadaiwa, utadaiwa. Leo acha tutembee kwenye kusudi kwa jina la Yesu.
Somebody, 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 yes, somebody.
Kuna mtu mmoja anaongelea, na ndio maana unaona tunatembea kwenye wingu la wachungaji matapeli. Wachungaji wengi ni matapeli, wako kwa ajili ya hela. Oh, Jumapili ya kuvaa viatu vya mchungaji, kila muumini njoo na 50,000. Huo ni utapeli zaidi ya utapeli.
Koti la upako.
Hakuna kiatu cha mchungaji kinachoponya.
Koti la upako.
Jina la Yesu linatutosheleza.
Fimbo za upako.
Hivi hivi naongea na mtu hapa?
Amina.
Oh, Jumapili ya kuvaa shati la mchungaji, kila ukivaa unapona.
Shati la upako.
Kila muumini njoo na 20,000.
Ndio.
Huo ni utapeli ulioshindikana. My dear, kama hujaitwa acha.
Acha.
Utadaiwa roho za watu kwa jina la Yesu.
Yes, amen.
Kuna mtu mmoja naongelea hapa.
Amina.
Kuna mtu naongelea hapa.
Yes.
Leo tuna wachungaji wazinzi wanafanya uzinzi kanisani. Unakuta mchungaji wa kike analala na wapiga vyombo wake, analala na dereva wake.
Yes. Yes. Ndio.
Kuna mchungaji mmoja tumemzika mwaka jana kwa sababu anatembea na wachungaji, anatembea na viongozi wake, anafanya uzinzi kanisani.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Kifo kimemlamba, anaenda kujibu hesabu kula anakoenda.
Yes, amina, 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 amina.
Kuna wachungaji wanaume ni kazi, anatembea na yumba kwaya, yeye ni uzinzi uzinzi tu. Hao hawapo kwenye kusudi. Waliopo kwenye kusudi wanajua kulea kondoo wa Bwana na kuwafikisha mbinguni kwa jina la Yesu. Hivi naongea na mtu hapa?
Yes, somebody.
Hebu mpigie Yesu makofi kwa vigelegele.
Wamama wapi vigelegele? Amina.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kuwa umeitwa kwa ajili ya roho za watu, halafu huu mwili ukamtamani kondoo wako.
Ndio. Yes.
Unafanya uzinzi kanisani. Binti wa kila siingie tu ofisini, ushampitia. Asiye umeshampitia.
Ewe lazima.
Hiyo ni dhambi ya uzinzi imetapikwa ndani ya kanisa la leo.
Amina, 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 amina.
Wachungaji wamekuwa wazinifu, wazinzi waliopitiliza, lakini sisi hapa leo tunataka kusudi letu, kusudi ni kupeleka watu mbinguni, na lazima kusudi litimie.
Amina. Yes. Yes, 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 yes.
Hivi kuna mtu naongelea?
Yes, somebody.
Inua mkono wako juu, sema Yesu, leo naomba kusudi langu nilipate leo kwa jina la Yesu.
Yesu, leo naomba kusudi langu nilipate leo kwa jina la Yesu.
Leo naomba kusudi langu leo nitembee nalo kwa jina la Yesu.
Leo naomba kusudi langu leo nitembee nalo kwa jina la Yesu.
Yesu alitembea kwenye kusudi, na ndio maana leo hii Yesu ni jina lipitalo majina.
Amina. Majina yote.
Sasa wewe je, maisha yako unatembea kwenye kusudi?